Yes, zamani tumerejea baada ya kupata mapumziko mafupi hayo, kama ulivyotoka kushuhudia, tumepata break fupi kidogo baada ya kupata habari yetu ya siku ya leo, na tumerejea sasa kwenye Funguka na Habari Maalum TV. Niko hapa mimi Ayubu Shimba, lakini nimeongezeka kama nilivyokuambia pale mwanzo wakati nimefungua kipindi, nikwambia kwamba nimeanza mwenyewe, lakini punde nitakuwa na ndugu zangu hapa tukijaribu kujadili mengi ambayo tunayo tumeandaa kwa ajili yako mtazamaji kwa siku hii ya leo. Yes, nilikuwa na Witness Beast, lakini sasa nimeungana na Nabii Askofu Huyu ni Geoffrey Mlenga.
Eh.
Nimesema Geoffrey. Geoff.
Usiharibu jina langu bana. Alafu unajua mtu anaweza kushtakiwa kwa kuharibu jina
Say.
Anaitwa Jofu.
la mtu. Hapana.
Jofu.
Amna, huyu ni Geoff.
Naitwa Job.
Geoff Mlenga. Hivyo tu inatosha. Geoff.
Joff.
Yes.
Geoff, vipi kwema?
Yes, kwema.
Oni.
Unajitahidi siku hizi unaenda vizuri.
Ya.
Yes. Habari ya usiku.
Mm. Ameacha. Ni mwanafunzi mzuri.
Habari ya usiku.
Baada ya usiku ilikuwa hiyo ni mbaya kwa sababu ni ile una ngoja kwanza nijiegeshe kwanza mara moja, alafu nakuja kustuka.
Ngoja kwanza, wakati unajitafuta, nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe unaishi ili ule au unakula ili uishi?
Mimi naishi ni ile
Unaishi ili ule.
siri ili niishi.
Aya, hilo sawa. Wewe unafanya kazi ili ule au unakula ufanye kazi?
Ngoja rudie tena.
Hilo swali.
Unakula ili ufanye kazi ama unafanya kazi ili ule?
Mimi nakula ili tu nilale. Yaani nakula ili tu nifanye issue zangu zingine.
Kwa unakula ili ufanye kazi, si ndio?
Hebu ngoja. Unakula ufanye kazi, unafanya kazi ili ule.
Mm. Yaani kazi yako inakupeleka kwenye kula au unakula ili ukafanye kazi?
Nafikiri vyote.
Haiwezi kuwa vyote. Yaani it's either kimoja kwamba mimi nakula napata nguvu nikafanye kazi, au mimi nafanya kazi nikimaliza kazi zangu nakula napumzika.
Mhm.
Kipi kwako kipo katikati ya hayo?
Eti.
Mimi hapa nafanya kazi ili nile. Aha.
Mm?
Nafanya kazi ili nile.
Okay. Huyu anafanya
Mm.
Sio nakula ili
kazi sio? Okay, huyu anafanya kazi ili ale.
Ah.
ili yale.
Okay. Wewe
Basi mimi nitakuwa nakula ili nifanye kazi.
unakula ili ufanye kazi.
Faisal jamaa huyu bana.
Okay. Sawa. Mniulize siku nyingine kwa nini nimeuliza hivyo, nitawapa majibu. Leo tunabakia na majibu yenu hapa hapa hapana.
Tupe leo.
Sawa, Aisha.
Hivi kuna mambo mengine kwacha kuna jamaa mmoja naye alipaa kufa.
Ehe.
Enoko alitwaliwa.
Nabii ni Elia sijui, yes.
Elia, Enoko wote walipaa.
Elia, Enoko, Musa, hawakupaa, walitwaliwa. Kuna tofauti kati ya Musa alikufa, mwili wake ulichukuliwa pia.
Musa alikufa.
Hakuzikwa, alizikwa na Mungu. Kwa hiyo inawezekana pia mwili wake uko mahali huko.
Mungu alimzika sijui maeneo gani hatujui. Alificha ile kaburi kabisa lisionekane.
Na wataalamu wa mambo wanasema labda kama Musa mwili wake ungebakia, watu wangekuwa wanaenda kuliabudu lile kaburi.
Wangeenda kuliabudu ile kaburi, ya ndio maana
Kwa Mungu aliamua unajua Musa ndio mwanadamu pekee yake aliyemuona Mungu. Uchukua, yani hamna mwanadamu mwingine ambaye alimuona Mungu, na pia alimuona kwa ubavu hivi. Kwa ukifika mbinguni unaweza kumuuliza Musa, bana, hivi kipindi kile tunamuona Mungu ndo kama huyu? Anaweza akawa na majibu mazuri sana kuliko mtu mwingine yoyote.
Sasa kwani yaani kitu ambacho najiuliza mpaka kesho na sijui kama mtu anaweza akanijibu hichi kitu kwa usahihi na sijui kama atapatikana.
Si ndio mpaka mkaribie Musa.
Mm-hmm.
Hao ambao wamekufa sasa hivi ule wanaenda kufanya, yaani sasa hivi wamekaa wanafanya nini?
Kuna mahali hapo Biblia imeandika hiyo, wanastarehe.
Wanaendelea kustarehe, lakini wanaendelea kustarehe.
Hicho ni kitu cha kawaida kabisa, maana kipo kwenye Biblia.
Serious.
Hawako kwenye hukumu, wako mahali wametulia.
Kwa hiyo wamekaa sehemu, wamerundikana wote sehemu moja.
Roho zao zinaendelea kustarehe.
Roho zao zinaendelea kustarehe. Biblia imeandika kabisa hiyo.
Sasa kule wanapiga story, wanajua wewe mwanangu wewe kwa nani wewe?
Ni roho kule, sio mwili, sio mwili, sio mwili.
Sio mwili.
Na ukitaka kusaidia hiyo pia soma kitabu cha Ufunuo, kina mambo mengi sana ya mbinguni.
Mambo yes.
Akieleweki kinakuchanganya.
Sasa tulia upate wataalamu wa mambo.
Akikuchanganya. Watu huwa wanakiogopa.
Yaani kile kitabu kizuri, mimi nataka nipate mtu anichambulie.
Watu huwa wanakiogopa kile kitabu, kwa hiyo wasome mara kwa mara kwa sababu kina vitu vya kutisha.
Sasa kuna mtu mmoja hivi ni mwalimu mzuri sana wa neno la Mungu, alafu anafafanua kile kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo.
Anamsahau jina, yuko wewe utakuwa unamfahamu mchungaji yule wa FPCT Dodoma pale Site. Dodoma tawi la Kurasini hapa, aitwa nani? Namsahau jina.
Elia.
Hapana, sio Elia. Tawi la Kurasini hapa sio Elia.
Nishamsahau mwenyewe.
Ngoja. Anaitwa somebody. Na simu yangu ikiwa kapata mkumbuka nitamwandika jina. Mmoja wa wachungaji wazuri sana, amesoma chuo cha Biblia na sijui ni mwalimu wa chuo cha Biblia. Siku moja nilipata nafasi ya kusoma kupitia jarida letu, alituma mafundisho yale ya Ufunuo. Yaani kuna namna, yes, nafikiri jarida la kwanza.
Nipo ile alida mimi unisaidie baadaye.
Ukisoma kuna vitu ameviandika kutoka kwenye maandiko, yani ameviweka deep ili mtu aweze kusoma na kuelewa. Anazungumzia afu umo umo kwanza anazungumzia ile maroho, si maroho, imani potofu na nini, afu na kile ambacho kiliandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo.
Na yeye pale ndo utaelewa hawa wanaosema wanakwenda mbinguni na kile ambacho kimeandikwa.
Mm.
Na yule aliyekuwa anaandika Yohana alikuwa anaandika Ufunuo pia, naye hakuwa mbinguni. Unaona?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo yeye alikuwa anajaribu kulenga hizo scenario kwamba kuna watu wako hapa duniani wanasema wamekwenda mbinguni.
Yona hakwenda mbinguni, alikuwa kwenye kisiwa cha Patmo, lakini
Kwa ndio hivyo anasema kwa msiwabeze, inawezekana na wao wanaona maono, wameonyeshwa kwa maana ya ile tu tafsiri.
kuna jinsi walionyeshwa maono. Mm. Mm.
Labda mtu anaweza akakisoma kitabu cha Ufunuo sana, akaenda wakati wa kupumzika kama vile ambavyo mwanadamu anaota vikajirudia, alafu akaamka akakumbuka.
Mm. Vikajirudia. Mm. Mm. Mm.
Anajaribu kuelezea hivyo, anasema kwa huwezi ukawapinga kwa sababu ni watumishi na wao wanasema.
Mm.
Anasema kama ni hivyo watu wangempinga pia Yohana, kwa sababu Yohana na yeye hakuwa mbinguni, alikuwa kwenye kisiwa cha Patmo, akawa anaota, sijui kuna ngazi, kuna watu wanapanda, kuna watu wanashuka.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo amejaribu kuelezea, ukikisoma kidogo kinakupa sura, lakini pia anaeleza tahadhari sasa ya kusikia na kuamini sana vile ambavyo watu wanavisema pia kwamba haya mambo pia yana utaratibu na Mungu aliwapa watu wake kwa sababu nafikiri sitaki kuwataja watu.
Mm. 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 Mm.
Kuna mtu mmoja alitoa ushuhuda wake mmoja akasema alienda mbinguni. Mimi kidogo yule yani ulinishawishi kidogo.
Mm. Mm.
Alizungumza very biblical, yani unaona kama kuna baadhi ya vitu kutoka kwenye Biblia alikuwa anavizungumza. I don't know kama alipata tu muda wa kusoma au kwenye tafakari yake. Lakini yote kwa yote hakuna mtu aliyekwenda mbinguni alafu akarejea.
Akarudi.
Hawa kina Enoko, Enoko ndio mwanadamu wa kwanza kabisa anatwaliwa, si ndio? Imeandikwa kwenye kitabu cha mwanzo mwanzo huku.
Mm.
Enoko alikuja akaishi miaka yake alafu na hamna, yani Enoko kusoma kwenye Biblia hamna kitu alichokifanya zaidi ya kutwaliwa, si ndio?
Mm.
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 Yaani Mungu alimleta kwa ajili ya kumtoa, hana story nyingine. Baadaye wakaja hawa ni
Mm. Elia
Mm.
Elia na Elisha. Elia akati alishajua, Elia alishajua kwamba yeye anafanyaje?
anatwaliwa.
Anatwaliwa. Yaani Mungu alimpa hizo password hizo.
Mm. Mm.
Akamwambia sasa mwanangu wewe.
Hebu naenda ukafanya kishughuli fulani hivi, anamwagiza aondoke kwa sababu hajua hataki kumuona, ajue
Jamaa akasema
Mm.
anahisi atapata maumivu. Mm.
Baadaye akamwambia basi hebu omba lolote. Jamaa akamwambia basi roho yako mara saba. Akamwambia umeomba kigumu.
Mhm.
Sasa ndo alimpa zile kodi. Ila utakaponiona nikifanyaje?
Yaani kama ukiniona, usiponiona basi nimekula kwako.
Nikitwaliwa. Jamaa akasema sasa tutaenda, yani ni mguu kwa mguu. End of the day.
Alikuwa halali. Mm.
Wewe usikie hapa kuna dili hapa, huwezi lala.
Unajua sometimes Biblia ni wakati mwingine kusimuliwa inakuwa ni nzuri kuliko kuisoma.
Ndio maana tukiwa tunamalizia hapa, ndio maana kuna ndugu zetu fulani hivi wana system moja nzuri sana inaitwa kujifunza kwa kugundua.
Kuisoma hivi.
Mm.
Mm.
Yaani mnasoma Biblia kila mtu anasema ameelewa nini.
Umeelewa nini?
Yaani alafu anakuwepo mtu mmoja anajaribu sasa kuweka sawa.
Yes, hiyo ni nzuri. Mm.
Kwamba bwana Ayubu, tuambie, ukisikia heri wenye moyo safi maana hao watamuona Mungu, wewe unaelewa nini?
Mm. Mm.
Mm.
Mtu anakueleza moyo safi ni nini?
Mm.
Hasa kuna mtu anakuja kibiblia anakuelezea huo moyo safi uliokuwa umeandikwa pale kwenye Mathayo ni nini?
Ulikuwa unamaanisha nini? Mm.
Tofauti na vile ambavyo sisi tunafanyaje? Tunafikiria.
Mtafsiri. Mm.
Kuna wengine wanatuambia hizi Biblia ni iliandikwa kwenye mfumo wa tamaduni za maisha ya watu wanavyofanyaje? Wanavyoishi. Ndio siku moja tulikuwa tunaongea hapa na Mbezi kwenye kipindi. Yesu alipewa kichuo cha Nabii Isaya kusoma.
Mm. Mm.
Zamani ilikuwa utaratibu hivyo, haujiandai na neno lako kutoka nyumbani.
Mhm. Mm.
Ukifika pale unaitwa Ayubu, tupe hapo unapewa chuo.
Ah, see.
Mm.
Kwa Yesu akafungua pale.
Mm.
Shida haikuwa kwenye alichokisema. Yeye alichokisema ni sehemu ya haya maandiko matakatifu yamefanyaje?
Mm.
Yametimia. Jamaa akamwambia, ni Mwokozi tu ndiye anaweza kutimiza. Mgogoro ukaanzia pale.
Mm. Mm.
Lakini kwa ni utaratibu wa kawaida kwamba bana tumefika hapa leo tu hapa. Kama shemasi ni chazi hapa, anakuletea bwana, haya gombo la chuo hili hapa baba.
Mm. Mm.
Piga.
Unafungua mstari. Sasa ukifungua ukimaliza hautoi maelezo mengi sababu mstari unakuwa umefanyaje, umeshajieleza.
Mjieleza. Mm.
Na ndio maana watu wakawa wanamuuliza Yesu, bwana wewe mbona unaongea sana kwa mifano?
Mifano. Mm. Mm.
Akaambia ninyi kwa sababu mmeshajaliwa kujua hiyo siri ya ufalme, ndio maana kidogo mnaelewa.
Mm. Mm.
Kwa sasa hizo zinataka pia mtu akisoma Biblia awe anaelewa, na ukiwa huelewi unamwomba Mungu akusaidie.
Mm.
Roho Mtakatifu anasema ni mwalimu, anaweza kutafsiria mambo.
Nakufundisha vizuri, unaelewa. Mm.
Ila sasa usiwe kama wale wachungaji wanasema Yesu akapita katikati yao, afu unasema atapita katikati ya biashara zako. Pale alipita katikati, walikuwa wamempiga. Kwa alikuwa ana escape pale. Unajua kuna wale wanachukua andiko moja afu wanawatandika watu. Yeah.
Ya. Nimetoka kushule tu juzi tu hapa. Si amefufuka, si atafufuka kwenye maisha. Atafufuka kwenye haya bana.
Ah, Ayubu anatandika mtu hapo.
Fufuka. Pass over. Sema wewe ni pass over.
Wapi?
Sawa mtazamaji, kama nilivyoanza pale, kumbe sikukosea, nilisema niko na nabii, askofu, mtume, mwalimu,
Mm.
Ah, sasa usinipe mambo mengi.
jamaa, karama zote za kwako.
Hapana bana. Mimi ni mtumishi tu mdogo wa Mungu.
Fungue kanisa bwana, tuone namna huko. Mimi ila usinisahau hapa, hata uzee tu sio mbaya.
Mzee wa kanisa.
Kanisa sio tu mbaya.
Ah, mzee kijana wewe utachoma.
Au basi mwenyekiti wa vijana.
Mm, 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 mm. Eh.
Mwenyekiti wa vijana saa.
Vijana hapa ni sehemu salama sana, kimbilio la vijana.
Hapo kidogo nitaamini hapo.
Kumbe nakubalika. Okay, mtazamaji, tuendelee na kile ambacho kimetuweka sasa hivi hapa ni Funguka, na tunadiscuss au tunajadili kuhusiana na issue nzima ya mmomonyoko wa maadili. Sasa hivi kumekuwa na ongezeko niseme la mmomonyoko wa maadili hasa kwa jamii kwanza kwa jumla, lakini pia kuna hawa watu ambao ni watoto na vijana, rika la vijana ile ambao ndo wanaelekea kwa watu wazima. Kuna watoto hapa na kuna vijana ambao wameonekana kama ndio waathirika sana wa mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo najaribu kuzungumza, najaribu kuangalia nini hasa kifanyike kuweza kuepusha mmomonyoko wa maadili kwa hawa vijana wetu na kwa watoto. Kumbuka tunasema kwamba watoto ndio taifa la kesho, watoto ndio taifa la kesho, au vijana ndio nguvu kazi ya leo na kesho. Sasa tunafanya vipi kuweza kuwalinda au kuweza kuepusha wasiweze kuathirika na mmomonyoko huu wa maadili. Sasa hivi ukijaribu kuangalia kuna masuala mazima ya ndoa za jinsia moja, na ukijaribu kuangalia waathirika au wanapoanza mambo haya wanajaribu kupandikiza vitu kwa watoto. Nilikuwa nasikia story moja, mtu mmoja kwa ananiambia juzi kati, akaniambia sio ni fununu ndo kasikia, sio kama ni confirmed.
Mm.
Anasema kuna shule moja hakuitaja jina, alisema kuna watu fulani wanafanya kutoa chakula kama cha msaada kwenye mashule, alafu kile chakula kinakuwa kimejaribu kuwekewa vitu ambavyo sio yani impact yake huwezi kuiona leo,
Mhm. Mm.
Huko mbeleni.
Athari za baadaye.
ni huko mbeleni, ni baadaye sana.
Mm.
Kwa hivyo lakini pia nilikuwa nacheki video moja inaonyesha wanafunzi wadogo sana, wana miaka kama haifiki hata miaka 10, wamekamatwa wakiwa shuleni, wako chuoni, mwanaume na mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, wamekamatwa wakiwa wako chooni, wanafanya vitu ambavyo sivyo kabisa, tofauti kabisa na tamaduni za Kitanzania zilivyo. Sasa mambo kama haya yanafanyika. Lakini juzi kati pia nilipata kumsikia mtu mmoja akizungumza akisema alikuwa anafanya semina ya watoto, baadaye akapa nafasi ya kuweza kuuliza maswali, akasema jamani watoto, hebu ulizeni maswali au katika hichi ambacho tumekizungumza.
Mm.
Akawa anauliza maswali, yule anasema nilishangaa kuona watoto wadogo wanajua vitu vingi sana.
Mm. Mm.
Yaani unaweza ukaona haya kuzungumza na mwanao, kumbe anafahamu vitu vingi kuzidi hata wewe pengine.
Mm. Mm.
Akasema, akauliza umejua wapi vitu kama hivi? Wengine akasema mimi niliona kwenye simu ya mama yangu.
Mm.
Unajua simu ya mama sio sawa na simu ya mzee. Simu ya mzee kidogo inakuwa iko respected sana kuliko simu ya mama.
Mm.
Huwezi kuishika ovyo.
Yaani simu ya mzee hata kama mzee atakuwepo hapa ile pale na hata aende wapi, yani itakuwepo tu pale.
Mm.
It either unajua password au hujui. Lakini
Au akwambia mimi nisaidie kufanya kitu fulani, hapo ndo utapata hiyo.
Mm.
ndo tani. Mimi nakumbuka simu ya mzee wangu nilikuwa najua paka password, lakini kuishika tu hivi yani unataka kufanya, yani unachukua unataka kufanya, lakini simu ya mama tena mpaka niambie wewe mama simu yako iko wapi? Yani naulizia kama vile ni ya kwangu mimi, simu yako iko wapi? Mbona siioni hapa?
Unajua hotspot pale mzee, unamwambia nachukua 2,000 hapa nijiunge.
Yani nachukua yani sina. Yani wala hata uwazi kabisa, yani hivyo. Na pia washiongea mazingira. Hebu ndio kuangalia kitu fulani kwenye simu yangu, sio nini na nini na nini. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu akasema hivi nimejua kupitia simu ya mama, unaona. Kwa hiyo wakati mwingine pia wazazi na wenyewe nao wameingia kwenye namna kwenye hiyo issue inahusika moja kwa moja kwenye kuathiri watoto kwenye au kuchangia kwenye mmomonyoko huo wa maadili.
Mm.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia namna gani hasa tunaweza tukawaepusha vijana na watoto wetu kwa ujumla kwenye jamii yetu ya Kitanzania.
Wakati tunazungumza hapo issue ya simu, nimekumbuka kile ambacho alikisema juzi Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango akiwa Dodoma pale kwenye ibada ya Pasaka. Alikuwa anashiriki ibada ya Pasaka, akasema jamani, kila mtu ana simu.
Mm.
Akawauliza swali, wangapi wanatumia simu yao kwa ajili ya mambo ya Biblia, ni kusoma neno la Mungu?
Mhm.
Ni wachache sana. Lakini akanasema sehemu kubwa ya jamii yetu, hasa watoto, wanaathirika sana kwa sababu ya matumizi ya nini?
Simu.
Ya simu, hasa hizi simu janja, kwa sababu ya hivyo ambavyo umevizungumza sasa. Mtoto anaweza kwenda kwenye simu akazunga, akatazama, akafanyaje, akaona vitu ambavyo sivyo. Na kitu kingine pia akasema ukiacha simu, katuni ambazo mnaziweka zinawaathiri watoto kwa sababu zina content ambazo sio nzuri.
Mhm.
Unajua watoto, nilichokigundua, mtoto anajifunza kwa kuona.
Mm.
Yaani ile kwa kusikia ni mara chache sana, lakini akiona kitu kinafanyika anataka kupractice.
Mm.
Ndio maana mtoto anaweza kumuigizia mtu anavyotembea, mtu anavyokula, yaani vitu vyote mtoto anaweza kufanya, lakini Yaani akikiona anaweza kujifunza kwa haraka zaidi, ile process ambayo hayupo shuleni, yani ikiwa tu hivi.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa athari kubwa inakuja kama hivi unavyosema, mtu anasema ameona kwa mama yake, anaweza akaona alafu akaenda kumuuliza mtoto mwenzake.
Mm.
Unaona? Waswahili wanasema mtoto akizungumza jambo la kitoto wanasema ni mtoto, ila mtoto akizungumza jambo la kikubwa tunajua ameanza kufanyaje, kukua.
Kukua.
Kwa maana kwamba kama hukutegemea mtoto anakijua hicho kitu, unaweza kuwa na tahadhari kwamba huyu kama amefanya hiki au kama anauliza hiki.
Mm.
Sasa hiyo room ya watoto kuwa huru ina mambo mengi sana, na siku hizi pia sehemu kuu ya maisha yetu inabakia watoto wengi wanakaa it's either shuleni ama anakaa na dada wa nini wa kazi.
Mm. Mm. Kazi.
Je, huyo anayekaa naye ana maadili kiasi gani?
Mm.
Hiyo inakuwa ni changamoto.
Mm.
Kuna story fulani tulipata kwenye nyumba moja hivi, jamaa mmoja alikuwa ameweka nini CCTV camera zinaitwa hizo.
Mm.
Mm.
Kuna kijana alikuwa yani, wakitoka kijana anakuja kwa mdada wa kazi.
Mhm.
Unaona?
Na mtoto anaona.
Kwa vile wanavyofanya yule mtoto anafanyaje?
Anaona.
Anaona. Na mtoto anaona kabisa mbona dada na kaka wameingia ndani, unaona?
Mhm.
Kwa hiyo mtoto hawezi kumwambia mama yake, baadaye anazidi anamuuliza dada, huyu ni nani?
Mm.
Mnafanya nini? Mtoto anafanya follow up, wakiingia ndani atafute namna ya kuwaona wanachokifanya.
Mm.
Unaona? Baadaye sasa yani mchezo unakuja mpaka wale wazee wanakuja kuangalia, wanamfukuza yule kijana, lakini mtoto anaanza kuathirika kwa sababu tayari anaweza kuona kabisa kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Mtoto atataka kujaribu.
Mm.
Niliwadisia siku moja, nilishangaa sana, mtoto alisema tukumta anawachungulia wenzake. Tukamwambia, akasema nilimuona daktari, mimi nataka niwe daktari, sababu nataka nichungulie nini? Yaani anaona kabisa kumbe daktari ana access ya kumchungulia mtu.
Mhm.
Inabaki kwenye akili yake kwamba na mimi nikiwa mkubwa nataka niwe daktari, kwa sababu sio kwa lengo la kuwatibu.
Mm. Kwa lengo la kuchungulia.
Mm.
Kwa sababu anasema niliona mama amevua nguo kwa nani? Kwa daktari. Sasa unaona vitu kama hivyo.
Daktari.
Kulikuwa hakuna ulazima wa mama kuingia na mtoto kwa daktari.
Mm, na mtoto. Mm. Mm.
Lakini mama inawezekana aliona ni kitu cha kawaida. Sio kama tunawaoffend wanawake, no.
Mm.
Tujaribu kutoa mifano tu ya kawaida. Inawezekana pia mtoto anaweza kuona kwa baba, lakini kuna mazingira ya karibu karibu, wakati mwingine tunasema huyu ni mtoto hajui.
Mm.
Kuna wazazi wanalala na watoto, mtoto ana miaka 3 4. Hao watoto wa siku hizi wana IQ yao ni kubwa sana. Unaweza kushangaa anawahadisia watoto wenzake kitu ambacho amekiona ndani, unaona? Kwa haya mambo yakiwa yanaachwa, athari zake ni kubwa. Na sasa hivi sasa dunia, kwa mfano kwa Tanzania nimeona karibia kila Jumapili kuna mchungaji atazungumza swala la malezi, atazungumza swala la kukemea ndoa ya jinsia moja.
Mm.
Tamasha la Pasaka hapa pale, Waziri Nape alizungumza pale, na alizungumza, alikuwa kwa niaba ya rais, alizungumza msimamo ya nini wa nchi kwamba bana, haya mambo sisi hatuwezi kukubaliana nayo.
Mm. Mm.
Viongozi wengine wamejitokeza wakikemea wachungaji.
Mm.
Juzi ndugu zetu hao walikuwa kanisa la Anglikana hapo, pastor yule akazungumza ya mambo akayakemea.
Mm.
Unaona, sasa hivi athari inakuja kuwa kubwa kwa sababu ya mambo pia yanafanyika kanisani. Unajua zamani tulikuwa tunaona kama kanisani we are safe.
Mm.
Mm.
Na tulikuwa tunaona kanisani ni sehemu salama sana.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi kuna mambo ya hovyo yanafanyika.
Imeingia makanisani.
Na ni kwa sababu gani?
Mm.
Kumekuwa na uhuru wa kila mtu anaweza kufanyaje kuja kanisani na kufanya. Sasa kweli tunahitaji kuchukua hatua stahiki kuona haya mambo yanafanyika vipi.
Sasa tukiendelea mtazamaji, tupate kutazama kile ambacho kilifanyika na mwandishi wetu au mwanahabari wetu Sambez Official alikuwepo akizunguka mtaa Mwananyamala kule, akaweza kufanya mahojiano mafupi. Alishiriki ibada kwanza kwenye kanisa la pale Mwananyamala na akaweza kutuandalia hichi ambacho tunakwenda kukitazama sasa hivi.